Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema waman a'rada an dhikri, yule ambaye atapuuza utajo wangu, yani utajo wa Allah tabaraka wa taala, akajifanya yeye ndio mwamba, akajiona yeye ndio yeye, akawa haelewi taratibu na mfumo wa Allah tabaraka wa taala unahitaji nini. Waman a'rada an dhikri, yule ambaye atapuuza utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo maisha yake yatakuwa ya tabu, yatakuwa ya dhiki. Hata kama utamuona mtu huyo ana mapesa, lakini bado pesa hizo kwake zitakuwa na mtihani, pesa hizo kwake zitakuwa hazina raha, kwa sababu Allah hana sifa ya kuzungumza uongo. Maadamu umekwenda kinyume na anavyotaka Allah, umepuuza utajo wa Allah, umepuuza anavyohitaji Allah, basi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na mtu huyo ambaye anajifanya yeye ndio yeye, haelewi mambo ya dini, haelewi mfumo wa dini, yeye anaishi yeye kama yeye, ni mpuuzaji mkubwa wa maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Allah anasema wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutamfufua mtu huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, hali ya kuwa ni ama, haoni. Leo duniani ulikuwa unaona vizuri, lakini siku ya mwisho, siku ambayo ni ngumu, siku ambayo utahitaji msaada wa kila msaada, unafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu, huna macho, huoni. Mwanadamu kama mwanadamu jinsi alivyoumbiwa, kwa ubishi, kwa kuhojihoji, ataleta hoja zisizokuwa na msingi. Hoja hizo hazitomsaidia chochote. Atajifanya yeye ndio bingwa wa kuongea. Atamwambia Allah, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua mimi kipofu? Wakati kuntu basira, wakati mimi nilikuwa naona. Mwanadamu hapo unaanza kuchonga, unaanza kuongea, kuonekana kana kwamba umeonewa. Ndio ile Mwenyezi Mungu atakuja anasema katika sura ya Yasin, midomo itafungwa baada ya kuonekana midomo inaongea ongea ni kama kawaida, alafu itapewa amri, mikono itazungumza, kutokana unaongea ongea, umefufuliwa kipofu na mwenyewe alokuumba. Utauliza, lima hashartani ama wakati kuntu basira, kwa nini Allah umenifufua mimi ni kipofu na aliyakuwa nilikuwa naona? Allah atasema kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika alyawma tunsa, ulizipuuza ishara zetu, dalili zetu. Ulikuwa wewe ukisikia zana uelewi, una habari. Ukisikia watu wanakwenda kuzika uelewi, una habari. Unasikia kuna mahali kunahitajika kujengwa msikiti uelewi, kujengwe madarasa uelewi, vikao naitwa madarasa uendi, lakini vikao vya shule chafu, vikao vya madarasa ya dini ya Kiislamu unapuuza, unadharau mashehe, maimamu, nawaona kwamba ndio wamepitwa na wakati. Mawaidha mbalimbali, mashehe mbalimbali wanazungumza katika maredio, katika ma TV, huelewi.
huna swala, alafu unakwenda kuhoji kwa Allah, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini umenifufua kipofu na hali ya kuwa nilikuwa naona? Qala, Allah atasema kadhalika atatka ayatuna, tulikupa aya zetu wewe, dalili zetu ulizipata sehemu mbalimbali, fanasita, ukazisahau ukazipuuzia. Wakadhalika alyauma tunsa, na sisi leo tumekusahau, hatujakuwekea macho, tumekupuuzia. Allah hana sifa ya kusahau, lakini anakueleza tu ili upate habari hizo kwamba wewe ulipuuzia habari hizi za Allah na yeye leo anakupuuza. Na Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu atizami sura zenu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu atizami sura ya mtu kwamba una sura nzuri, Mwenyezi Mungu akutizami. Wala ila ajsamikum, wala atizami miili yenu, wewe ni bouncer, akutizami Allah. Walakinna Allaha yanzuru fi qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zenu, vifua vyenu ndani kuna nini, wa a'malikum, na matendo yenu. Matendo yako yamekuwa ni mabaya, unafufuliwa kipofu, kifua chako kimejaa ubaya, hakipendi watu, kifua kizito, unajiona umeshamaliza huu ulimwengu wote wa kwako, umeshamaliza kila kitu, wewe ndio wewe, hujali ndugu, hujali nani, wewe ndio unaishi kama wewe. Kifua kimejaa vitu vizito. Leo hii tuna swali hapa, lakini ndani ya vifua vyetu kuna mambo mazito, shirki zimejaa, ibada hatuna. Sasa usije ukakwenda kuchonga kwa Allah kwamba kujifanya unajua sana kuongea, mdomo utafungwa, itazungumza mikono. Bana, kuna kadha wa kadha, mikono hapo inazungumza. Alimchukua mwanangu, mtoto ataongea, alinichukua akanifungia katika moja ya chumba ndani ya nyumba yake. Kaambiwa na mganga nifanye mimi zezeta, nifanye taira ili afanikiwe. Chumba hicho hakiingiliwi na mtu, nimefungiwa ndani. Amemfungia mtoto ndani, mikono ndo inazungumza, ili maisha yake yaende kuwa mazuri. Kaambiwa na mganga amfungie mwanawe wa mwisho ama mwanawe wa kiume, mwanawe wa kiume ili awe taira, ili afanikiwe maisha yake. Wakati mwingine hata waganga wa kienyeji, basi kama tunaenda basi twende kwa ajili ya dawa tu. Kama unaumwa uende kuchukua dawa, sio unaenda tena kufanya mambo ya ajabu ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mganga anakupa masharti mazito, alafu kesho unafufuliwa kiama, unamwambia Allah, lima ashartani ama, kwa nini umenifufua kipofu, wakati wewe mwenyewe haya mambo ulikuwa unayafanya. Waislamu, masala haya shirki yatakuja kumpeleka mtu sehemu mbaya, sababu shirki ni moja kati ya dhambi zilizokuwa mbaya kubwa, ambazo kama utakufa ukutubia, Allah hana msamaha na wewe. Kama utakufa ulifanya shirki ukutubia, Allah hana msamaha na wewe. Allah anasema katika mbao za Taurati, wa rahmati sabakat ghadhabi wa afwi sabaka adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bihi shay'a adkhaltuhu aljanna. Allah anasema rehma zangu zinazidi ghadhabu zangu, yaani huruma ya Allah ni kubwa kuliko anavyopenda kuadhibu. Wa afwi sabaka adhabi, na msamaha wangu mimi Allah unazidi adhabu zangu, kuadhibu msamaha. Yaani napenda sana kusamehe.
Lakini akasema man lakiyani minkum, yoyote miongoni mwenu atakayekuja kwangu, wala yushrik bihi shay'a, alafu hakunishirikisha na chochote, hakufanya shirki ya aina yoyote, yani amekuja kwangu hana shirki yoyote, adkhaltuhu aljanna, Allah amechukua dhamana ya kukuingiza peponi wewe ambaye hukufanya shirki ya aina yoyote, ukaamini kila kinachotokea ni kadari zake Allah. Kupata na kukosa ni kadari zake Allah. Ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Huna haja ya kwenda kwa mtaalamu kwenda kuongezewa mambo. Basi mtu wewe, Allah anasema adkhaltuhu aljanna, dhamana yake Allah kwako wewe ni pepo. Huo ni mfano mmoja tu tumeutoa wa shirki katika hii aya. Allah haya maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyama a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira. Kwa nini Allah umenifufua kipofu aliyakuwa nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu atasema ulizisahau aya zetu na sisi leo tumekusahau. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha ya kidunia yana mwisho na maisha ya akhera ni maisha yenye kubaki. Hivyo tusiwe na pupa ya maisha, usiwe na tamaa za maisha. Uingize hofu katika kifua chako kwamba kuna Allah. Uwe na hofu ya kujua kwamba leo upo, kesho haupo. Jitahidi sana katika masuala ya Allah ya kiibada, yaani wewe jipendekeze tu kwa Allah, utakuja kufanikiwa. Kama sio leo duniani, basi utafanikiwa kesho akhera. Maisha yako yatakuwa mazuri, maisha marefu. Lakini tukiishi maisha ya tamaa na maisha ya kutopendana na maisha ya kuegemea vya wenzetu na maisha ya kuegemea vya watu ambao wanamshirikisha Allah, tutakuja kuingia pabaya. Mwisho wa siku unafufuliwa kipofu na kuja kulalamika. Tumuombe Allah atujalie mwisho mwema.